Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita na katika silsila ya darsa zetu tulifikia katika Suratul Hashr, tumeona faida yake na tumeona fadhila zake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida kubwa ambayo inapatikana katika Suratul Mujadala. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Sura hii Mtume anasema man qara'aha 'inda maridhin, sura hii ukiisoma wakati wa mgonjwa anapoumwa. Man qara'aha, utakapoisoma sura hii inda maridhi, mbele ya mgonjwa, basi nama mgonjwa yule analala usingizi, wasakana alamahu, na maumivu yake yote yanapungua. Utakapoisoma sura hii kwa mgonjwa yoyote yule pale ambaye hapati usingizi, basi mgonjwa yule atalala, na kama ana maumivu makali katika mwili, kama maumivu ya homa, basi yote maumivu yatatulia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mtume akasema waman dawama ala qira'atiha lailatan wa nahara, mtu yoyote atakayedumu kuisoma sura hii usiku na mchana kila siku, basi Mtume asema hafidha min kulli tariq, utahifadhika na kila vitu vilivyokuwa vibaya katika ulimwengu. Ukisoma sura hii kila siku asubuhi, mchana na usiku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi min kulli tariq, na kila kitu ambacho kibaya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi nacho utakapokuwa unisoma hii Suratul Mujadala. Haya ndio mambo muhimu yanayopatikana katika sura hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Fuatilia hizi darasa mwanzo mwisho, ili Mwenyezi Mungu akujalie upate faida nyingi sana kupitia uwezo wake na channel yetu ipendwa ya YouTube. Haya ndiyo yanayopatikana katika Suratul Mujadala. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.